Akili ni nywele, akili ni nywele, akili ni nywele, tewa janja kanyelele.
Purchase your tracks today.
Mtoto wako huyu yuko wapi?
Yuko nyumbani huyu na mwenyewe anaweza akafuatwa na maafande hapa.
Basi fanya hilo kwanza tupate ushahidi.
Kwa hiyo kwanza nimwite mwanangu au kwanza tumpigie mke wangu?
Huyo tutamtumia sauti baada ya mtoto kufika.
Asante.
Haya.
Ndiyo namjua.
Una uhakika unachokiongea?
Namjua.
Nani?
Babangu.
Unasema anaitwa nani?
Babangu.
Haya. Una uhakika ulichokiongea?
Ndiyo.
Kwa maana tutakuhitaji mara kwa mara kwa ajili ya kutoa ushahidi.
Sawa, niko tayari.
Uko tayari eh? Naomba ushirikiano wako kumalizia.
Aya, sawa.
Nenda aje mwingine.
Naam.
Haya, ingia. Umesema mke wako yuko hospitali?
Ndio.
Umesema anaweza akatoa ushahidi hata kwenye maneno.
Yaani nina uhakika wote.
Basi nipe namba ya simu yake.
07 42 84 45.
Haya, wewe kwanza kuwa uwe nje.
Asante.
Nzuri.
Sasa hivi unaongea na mtendaji wa kata.
Sawa sawa mtendaji.
Sawa. Kuna maelekezo nitakupa, naomba unipe ushirikiano
Sawa.
kuhusu kijana aliyekamatwa saa 4 za asubuhi leo.
Eh.
Sasa ningeomba uniambie huyo mtu unaitwa nani jina lake?
Anaitwa babangu.
Anaitwa
Mume wangu.
mume wako?
Mm.
Okay, poa, nitakuhitaji baadaye kwenye ushahidi huo. Na uhakika?
Kabisa kabisa.
Sawa sawa. Hayo maneno naomba kuna wakati itahitajika kwenye dakika nyingine utaiyaongea hayo hayo uliyoyaongea, sawa?
Nishakwambia nina uhakika.
Haya, sawa.
Haya.
Umesema una uhakika na hayo maneno?
Nina uhakika. Sasa huyu jamaa atafungwa, kwani mnatafuta nini? Mbona mnabembeleza bembeleza sasa aletwa hapa?
Haya, sawa. Tutakuomba ushirikiano kwa muda mwingine.
Sawa sawa, funga, ashaletwa kwenye mahakamani. Amua kesi, funga huyo mtu.
Haya. Mile. Mr. Mile, ingia ndani.
Naam, naam. Tayari.
Naomba ushirikiano, tumebaki na ushirikiano wako tu.
Bado hujawaamini waliokuambia?
Kwanza subiri kidogo. Huyo kijana unajua jina lake?
Ndio namjua.
Anaitwa nani?
Kwani mke wangu alivyokuambia hujaamini au?
Ndio nimekuuliza. Naomba nikuulize kitu kimoja. Kijana huyo unamjua jina lake?
Kwa hiyo maelezo yote mwanangu mke wangu hujaamini. Ndio namjua.
Ndio nimekuuliza unamjua?
Yaani kwa ndio hajafungwa. Hiyo tena nyuma unanichekesha lakini hujaamini.
Sikia. Hapa tuko kwenye mazingira salama.
Sawa mheshimiwa.
Ndio maana kuna hata ulinzi.
Sawa.
Naomba uniambie kitu kimoja. Umesema anaitwa nani?
Mimi mwenyewe.
Anaitwa?
Mimi mwenyewe.
Mimi mwenyewe? Sawa sawa. Una uhakika kabisa?
Ndio ni mimi mwenyewe. Yaani uhakika yaani afungwe.
Hayo maneno yatahitajika kwenye wakati mwingine.
Yaani mpaka mtendaji unataka wakati mwingine.
So, poa, ngoja. Okay. Mimi mwenyewe. Oh. Okay. Basi kwanza toka nje.
Kwa utaniita.
Nitakuita baadaye kidogo.
Haya, asante.
Sawa. Afande. Afande. Haya, njoo ndani kwanza. Kwanza nenda mkamulete hiyo kijana mliompeleka kule nyuma.
Sawa mtendaji.
Sawa. Ah.
Wapiga magoti.
Mpeleke taratibu, mpeleke taratibu.
Na nisikia umeniita. Naam.
Una miaka mingapi kijana?
Na miaka 20.
Sikia, kuna kitu nataka nishirikiane na wewe. Kile kitu nitakachokuuliza unapaswa kunijibu, afu ukikikumbuka pindi utakapowekwa kwa mara nyingine.
Sawa.
Sawa? Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Jinja.
Unaitwa Jimmy. Unaitwa?
Jinja,
Unatokea kijiji gani? Wewe umelelewa kijiji gani?
kata Runga na kijiji Runga.
Unaitwa nani?
Babangu Msomola. Mamangu naitwa Delphine.
Watoto wangapi kwa baba yako?
Wa kwanza.
Wa pili, wa kwanza kwa baba yako.
Yeye mtoto wa kwanza.
Sasa kuna kitu nitakuambia kuhusiana na kukamatwa kwako. Umeletwa hapa kama mtuhumiwa. Unaweza ukanipa picha ya maisha yako? Umekuwaje mpaka unakamatwa kufika hapa?
Mimi kiukweli nilikuwa natafuta kazi kama miezi 6 hapo nyuma iliyopita. Nilipokuwa nikitafuta kazi, nikazunguka, nikakutana na kijana, nikamuuliza vipi unaweza kupata wapi kazi? Akanambia kazi inapatikana ila kuna jamaa anataka nikuunganishe naye. Ndipo akampigia huyo mzee kesho yake tulipokutana, akaniunganisha naye. Mimi nikaishi kwa yule mzee karibia miezi 2, babangu akapiga simu. Alikuwa anaumwa yuko vibaya, yani yuko vibaya kabisa. Akapiga simu, mwanangu sina nini, akaniambia kwamba anaumwa kabisa. Nikamwambia ngoja niende.
Sawa. Nimeshakuelewa kuna kitu nimekuuliza kidogo.
Kwa bongo maisha halisi.
Sasa hivi umekamatwa.
Akili ni nywele, akili ni nywele, sijui kosa langu ni nini.
Umeletwa hapa.
Akili ni nywele, tuwe wajanja kanyelele.
Ndio nimetaka kukuambia.
Akili ni nywele.
Umeshtakiwa kwa tuhuma ya kumpa mtoto wa Mr. Mile ujauzito. Una ushahidi na hilo jambo?
Mbona mimi sijui lolote? Mimi sijampa mtu yoyote mimba. Yaani mi huenda wale wanaweza kanipa hiyo kesi kwa sababu nilitoka kwa Mr. Mile nikaenda kutafuta maisha yangu. Ni baada ya kuishi miezi 6 kwake bila kulipwa hata shilingi 100, anamwambia baba anaumwa, anashindwa kunilipa hela yangu mpaka sasa hivi hata hajawahi kunipa hata 100. Kwa hiyo ndio maana mimi niliamua tu niondoke nitafute maisha yangu, sababu mimi ndio mtoto wa kwanza, natakiwa niwasaidie wazazi. Sasa nitawasaidiaje wazazi wakati hela sipewi? Sipati hela, naenda kutafuta kazi. Mimi ndio mtoto wa kwanza nyumbani. Nimetoka kutafuta kazi ili nimsaidie babangu. Babangu aliumwa, sipata hata 100. Yaani tangia nianze kazi mpaka miezi 6 inafika, sikuwahi kulipwa hata 100. Hata wewe unaweza ukaishi sehemu hiyo.
Unaweza ukanielezea kwa nini ulitoroka nyumbani kwa Mr. Mile?
Nilimwambia mara ya kwanza, baada ya nikamwambia babangu anaumwa, naomba unipe angalau 20,000 nimtumie baba. Akasema sasa hivi sina hela. Kadri tulivyozidi kuishi namwambia, anasema hana hela, hana hela, hana hela. Mimi niliamua nitoke kule niende kutafuta maisha yangu ili hata wazazi wakiwa na shida niweze kuwasaidia kuliko niishi pale tu unafanya kula na kujaza choo, lakini sipati faida yote ya kuwasaidia wazazi wangu. Hakuna kitu chochote ambacho nakipata. Ndio maana niliamua tu nitoke pale niende kutafuta nanili maisha yangu mimi mwenyewe. Basi kufanya jambo lolote.
Okay, afande. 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 Naam. Ingia ndani. Kwanza mtoe huyo kijana kwanza. Mpeleke nyuma. Mpeleke pole pole. Mchukue mpeleke nyuma.
Ibuka Ru TV.